Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli nimefurahi, ndugu zangu wengi wamenipigia simu kutoka nje, Omani, Qatar na wengine nchi za Ulaya, wanalalamika na kuniambia kweli, Profesa, uliwahi kuzungumzia kuhusu masala ya shule nyinginezo ndani ya Mvita hazina madawati. Nikamwambia naam, lakini wasema tumeona Boy Scout amepeleka madawati, lakini vipi walipishwe wazazi madawati takriban 4,000? Na sasa hizi pesa ni za wananchi, taksi yao za NGCDF, ndugu yangu Boy Scout. Lakini leo iweje ununulie vijana madawati alafu wazazi wao walipishwe? Sasa hii ni biashara wawafanyia wananchi wa Mvita ama ni vipi Boy Scout? Kwa sababu sisi hatukuelewi, kwa sababu tumeona hata pia ndugu yetu Karamajiwa amezungumzia kuhusu fedha zilizofujwa ndani ya NGCDF ndani ya Mvita. Sasa kama madawati vijana wanalipishwa wazazi wao, na wewe hiyo ni kazi yako wewe kuwafanya vijana wapate ilmu na wakae mahali pazuri. Leo wanunua madawati alafu unawalipisha wazazi wao. Nikawambia kweli mna ithibati? Naambia na, nikafanya uchunguzi, baadhi ya shule wanalipishwa madawati ndani ya Mvita Boy Scout. Kweli wewe wafanya biashara wakazi wa Mvita ama wawafanyia kazi? Kwa sababu naona wengineo wasema wewe chapa kazi usisikize kelele. Sasa we mwenyewe kuzungumza ni matatizo ndani ya bunge. Kinachokufanya uzungumze nini? Kama bungeni uzungumzi, huku chini kazi yako wewe katika ngoma, kwa sababu tumeona wewe katika ngoma na watoto Boy Scout. Ndio mimi nikasema afadhali Boy Scout tukununulie tai, kwa sababu mimi naona wewe hakuna chochote unachokifanya. Lakini haya matatizo yametokamana na wenyeji wa Mvita, matatizo haya ambapo kwa viongozi wazuri walikuwa wapo ndani ya Mvita, mkaanda mapesa, na sasa hii ndio anatengeza pesa kuja kuwa hala kuja kuwahadaa tena 227. Lakini mimi naona kazi wa Mvita sasa hii wameamka. Hii ni matatizo. Leo kama ndani ya Mvita vijana weka kwenye mikeka, umeenda mbio ukawatafutia madawati tena, hayo hayo madawati wawalipisha 4,000 na Boy Scout. Kweli wewe wajali elimu? Kweli kutatoka elimu vijana wazuri wenye elimu hapo? Matatizo ndani ya Mvita jamani. Sasa Ijumaa leo itafika 227 mtanunua mabiriani tena na huyo huyo Boy Scout. Kwa hiyo mimi nampongeza ndugu yangu Mwachindonga kazi aliyoifanya alipokuwa Maritime, lakini nashukuru kazi aliyoifanya na ameacha alama katika Maritime. Lakini leo ndugu yetu Mwachindonga amehamishwa katika wizara ya biashara. Pongezi Mwachindonga. Na huko pia tunahitaji Mwachindonga, ukipata nafasi uchukue vijana wetu hapa makazi, uwatafutie ajira wa kazi, ujenge jina lako ndugu yangu Mwachindonga, kwa sababu kazi uliyoifanya ni kubwa. Na sisi tulijua Ali Hassan Joho si mtendakazi, hataki mtendakazi, kwa sababu huyo ameiga Raila Amolo Odinga. Ali Hassan Joho amemwiga Raila, kwa hivyo hawezi kubali mtu mtendakazi na yeye hana ufahamu wa kazi. Lakini pale ulipofikia ndugu yangu Mwachindonga, umefanya kazi kubwa sana Maritime, na mimi natupatia pongezi kwa kupata wizara mpya ya biashara ndugu yangu Mwachindonga. Salute Mwachindonga. Hata rais anajua kweli Mwachindonga amefanya kazi katika Maritime. Kwa hivyo Mwachindonga, wewe fanya kazi na ukipata nafasi za ajira waletee watu wako. Usivunjike moyo, bado watu wanakupenda. Kitu chengine ndugu zanguni, ni masikitiko kwa Rais William Ruto kwenda kuhadaa wananchi wa Mumias kwamba leo Mumias wanahadaiwa na viwanda vya sukari. Baada ya election, hata kabla ya election utakuta biashara hii ya sukari, kuna makadezi wanaagiza sukari kutoka nje wanaleta hapa, biashara ile ile inakufa. Leo tunawahoji kina Owen Baya ndani ya bunge. Leo kuna viwanda vingapi ndani ya pwani vimekufa? Na wewe Ni mdogo wake Kimani Ichung'wah. Mbona huyazungumzie Owen Baya? Kama viwanda vinahitajika na pwani vifufuliwe, vijana wenu wapate kazi. Na wewe Owen Baya ulikuwa ukitetea zao la mkokaa lipigwe marufuku. Kumbe ile kwa ni ajenda. Ni ajenda viwanda vife, vijana wazidi kula mikokaa. Owen Baya. Kwa hivyo hatuna viongozi ndani ya pwani. Viongozi ni kina Owen Baya. Hawa ndio wamekuwa wakuu wa kuzungumzia masuala ya pwani, ajenda za pwani. Owen Baya. Kina Faisal mbunge wa Msambweni, ile kiwanda cha Biska kimekufa. Ramisi Sugar sukari yake kwapi? Kina Faisal leo wanashukisha matumbo kwa kuangalia mambo yao. Kitu chengine nikimalizia, ndugu zanguni, mimi kweli ni maskini, lakini umaskini wangu mimi si kama wako wewe. Wewe umekuja Mombasa kutoka Kisumu Luo Nyanza kuja kugandamiza wanatu wa Mombasa, hukuja kuendeleza. Leo najipa ukubwa mwingi, vyeo vingi, sijui coordinator, sijui nini. Sasa Ruto akitajwa, wewe wawashwa na nini? Na kila mmoja anakosoa, una uhuru wa kukosoa. Ukitajwa Noordin Haji uko juu, wewe hutaki. Wewe umekuja Mombasa kutoka Kisumu kuja kugandamiza wananchi wa Mombasa, lakini sini. Alafu unatishia wenyeji. Wewe ni nani unatishia wenyeji? Wewe nenda katishia Kisumu ama nenda bunge la wananchi Nairobi, lakini sio Mombasa. Mombasa kuna wenyewe talata taifa, lakini wewe leo ukitaja Noordin Haji uko juu. Namshukuru dadangu amezungumza mengi Batuli kuhusu kutishiana ndani ya siasa za pwani. Wewe umetoka Kisumu waja tutishia sisi hapa. Ati sijui UDA coordinator aliyekuchagua wewe ni nani? Aliyekuchagua wewe ni nani? Wewe uwashi uzi kama kweli wewe ni Ruto anakujali, angalikupa nominated angaya MCA ndani ya Mombasa. Lakini wewe leo umekuja kugandamiza wa pwani na kina mama. Sisi tuna mengi boss. Wewe umekuja kugandamiza, hukuja kutatua matatizo ya mpwani. Leo napiga upatu Captain Ruto. Captain Ruto hajafanya lolote kwa wenyeji wa pwani. Leo mnazunguka na vibahasha vyako wewe na wenzio. Hata amefanya hivi, amefanya nini? Captain Ruto amefanya nini? Ujenzi gani amejenga barabara hata moja? Kwa hivyo jamani, ni tuwe wa kweli. Alafu mnatumika nyinyi wa pwani na soko wa pwani kumaliza wa pwani wenzenu. Wewe ambaye ni coordinator wa UDA unazunguka uzungumzia ajenda za Captain Ruto, barabara gani amejenga Captain Ruto ndani ya Mombasa tu hapa kwenu? Sasa nyinyi ndio mnaomaliza wenzenu wa pwani. Ajenda zenu ni zipi? Kumaliza wa pwani. Mnatumikia hawa jamaa ambao mwatembea nao, hawatakii wa pwani mema. Leo yeye ende Kisumu azungumzie Kisumu, awe spokesman wa Kisumu, si Mombasa. Amejipatia vyeo vingi sana katika Mombasa hii. Anatetea nani? Bali kina mama wanalia, kina mama wanalia sana. Tuna mengi sisi ya kuzungumzia, lakini tunastiri. Leo umekuwa Mombasa hapa, kwa wewe ndio kila kitu. Akita Noordin Haji lazima resign. Lazima Noordin Haji resign. Ndugu zetu wamepotea Mombasa wengi mno. Nani anayezungumzia? Hatukukuwa hata kwa maandamano watu wanaopotea ndani ya Mombasa. Leo tukizungumzia kuhusu Noordin Haji, Dr. Mkene amekamatwa hapa, Noordin Haji amezungumza nini? Dr. Mkene amepigwa na kusundugwa ndani ya Mombasa huu. Noordin Haji kimya. Sasa tukitaja Noordin Haji baadhi ya watu wasimama. Leo ndugu zetu wamepotezwa, mashehe wamepotezwa, alafu angalia mpaka mashehe walipotezwa ndani ya mji huu. Nani alikuwa akizungumzia? Na Noordin Haji ni Muislamu mwenzetu. Leo nakuja oh, Noordin Haji sijui nini. Wewe nenda zako Kisumu kazungumzie huko, si hapa. Wakati umefika, nenda kule kazungumzie Kisumu, kwa sababu msemaji wa Kisumu ni Raila, na wewe nenda kule, sio uletwa hapa kuja kugandamiza wa pwani. Hapana, haya tumeyakataa. Wewe nenda Luo Nyanza, Kisumu ukazungumzie, si Mombasa. Mombasa kuna wenyewe talata taifa. Sisi tumechokana na nyinyi bosi. Leo hata huoni haya wewe, badala kukaa na watu vizuri, wewe hata hunayo. Wewe kazi yako kuvuruga watu tu, kutishia watu maisha. Wewe ni nani?
Wewe ni intelligence wewe, unatishia watu wewe. Wewe ni kama nani katika mwambao huu? Sisi nyinyi mnawasukuma wabunge wetu sana. Mkiwa wagonjwa ni wabunge wa hapa, mkifanyika nini wapelekwa kwenu na magari ni wabunge wa hapa, si wabunge wa kwenu. Leo wabunge wa pwani hawana thamani kwa sababu hata hawasaidii watu wao, hawasaidia nyinyi. Hata bili za hospitali ni wabunge wa pwani. Wewe wasema nini wewe? Wewe rudi Liwa Nyanza kwenu kule. Ndugu zangu, nina mengi, shukrani sana.